Kuna watu wanaabudu huku wakimwonyesha Mungu ni kweli kuna gani usiloweza. Kuna watu wanaabudu alafu wanamwonyesha Mungu historia ya maisha yao. Wanamwambia Mungu, angalia nilitoka hapa, ulinisaidia hapa, nilitoka hapa. Sasa utafanyaje? Utafanya nini Mungu juu ya ukoo wangu? Utafanya nini Mungu juu ya maisha yangu? Na Mungu anajibu maisha yako leo. Wengine wametekwa nafsi zao, wanapomwambia utafanya nini, Mungu asema nitaiopoa nafsi yako, nitaiopoa nafsi yako na maadui walikoishikilia. Mwingine anambia utafanya nini na damu yangu iliyochafuka, nimekaa muda mrefu. Mungu anasema mimi ni uzima, mimi ni mkuu wa uzima, nilikuja ili wewe na uzima kisha wanao tele. Wewe endelea kukaa katika ulimwengu wa roho, muonyeshe Mungu roho yako. Naposema uliharibiwa ufahamu wako kwa njia ya waganga, kwa njia ya wachawi, watu wengi walikuwa wajui, sasa wanaelewa. Waganga manake kuna mtu alienda kwa waganga, babu yako alienda, bibi yako alienda, shangazi alikwenda. Na walipokwenda wakafirikishwa, wengine wanapewa dawa na nenda koroga kwenye uji, nenda kamchanjie chale. Wengine hivi, ulifanyiwa zindiko wakati ukiwa mdogo, ulifanyiwa zindiko ukiwa mdogo, na wengine walishirikishwa zindiko wakiwa wadogo, na hiyo damu ikaje kakaa, ile roho imekaa kwenye damu, roho imekaa kwenye damu, imekaa kwenye damu. Kwa nini nang'ang'ania kwenye damu yako? Damu ni uhai, imekaa kwenye uhai wa maisha yako, imekaa kwenye uhai wa kizazi chako. Kwa jina la Yesu Kristo, ninapovunja nguvu ya kichawi na kiganga, natamka na damu, the mighty name of Jesus. Mazindiko yoyote yaliyofanywa bila we kujua, baba zetu walitenda dhambi na hawapo, lakini sisi tunavuna maovu yao. Hiyo roho ya mizimu walioiabudu iliyokaa kwenye kizazi chako, iliyokaa kwenye damu, pepo, jini, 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 pepo, jini uliokaa kwenye kizazi, ukaleta uvimbe, ukaleta uvimbe, ukaleta damu kuporomoka, mimba kuharibika, uzao kufungika, kwa jina la Yesu, na kila kitu kikafa. Roho ya kichawi na kiganga inachanganya ufahamu wako, inachanganya mawazo yako, inachanganya njia zako, inachanganya hatima yako, kwa jina la Yesu Kristo, come out. Mizimu, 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 get out, get out, get out. Mizimu iliyokukamata kwenye ndoto, mizimu iliyokukamata kwa njia ya ndoto, walikulisha vitu vya kufisha, walileta vitu vya kufisha, walileta vitu vya kufisha, wakakunywesha vitu vya kufisha, vikakaa kwenye damu, vikanena mauti, vikakaa kwenye kizazi, vikanena mauti. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, come out. Msukule wa mizimu. Kuna watu wamefanywa msukule. Msukule. Msukule ni nini? Msukule ni watu waliokamatwa nafsi yao, wanatumikishwa kwenye ulimwengu wa roho, wanataka kufanya maamuzi yao, hawana uwezo wa maamuzi yao. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, msukule uliokaa kama msukule, kazi yako imekaa kama msukule, njia zako zimekaa kama msukule, utumishi wako umekaa kama msukule, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, come out. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako, vitu vyote nilivyoshirikishwa kwa kulishwa ama kwa kunyweshwa wakati nikiwa mtoto mdogo, ama nikachanjiwa mwili wangu, nikaambiwa hiyo ni zindiko, na mimi sikuelewa kwa upana, na hayo ndio yaliyonitesa mpaka sasa. Bwana Yesu, naomba uruhusu damu yako, damu ya Yesu Kristo ije ndani ya damu yangu ili kuondoa kafara ya damu iliyokaa ndani yangu, damu ya mauti, damu za uchawi, damu za uganga, damu za mikosi, ziondoke kwangu, kwenye tumbo langu, kwenye kizazi changu, kwenye maisha yangu.
Kwa jina la Yesu, ondoka damu ya zindiko uliowekwa kwenye mwili wangu kwa uhalali kwa wazazi wangu, kwa uhalali kupitia wazazi wangu walioko na ambao hawako, mizimu walioisujudia ikashika uzao wangu, ikashika maisha yetu. Ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, hiyo roho iliyonena mauti iliyokaa ndani ya damu yangu iondoke sasa, iondoke sasa, iondoke sasa, iondoke sasa, iondoke sasa. Hilo zindiko liondoke sasa. Yes, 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 yes. Hiyo inaondoka, hiyo inaondoka. Kamata huyo, kamata na huyo, kamata na huyo, kamata na huyo. Yes, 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 yes. Inaondoka sasa, inaondoka sasa, inaondoka sasa. Jesus, Jesus, Jesus. Yesu anasema maswali aliyokuwa nayo Gideon ndio aliyoko nayo sasa. Mungu anajibu maswali yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mahali unaponiangalia kwa njia ya TV, kwa njia ya redio, ninakuamuru kila kifungo kilichofunga hatima yako, hatima ya nyumba yako, hatima ya watoto wako, hatima ya kazi yako, kwa jina la Yesu, hatima ya utumishi wako ukawa usogei, ninaamuru sasa hizo roho, hiyo mazindiko yaondoke sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Funguka kila eneo. Funguka eneo la maisha yako, eneo la kiroho, eneo la maisha, eneo la kifamilia. Funguka. Wengine walipewa vitu vya kufisha wakavila, kumbe vimenenewa uzao, ukakosa uzao. Nafungua huo uzao, nafungua huo uzao kwa jina la Yesu Kristo. Uvimbe toweka. Mauti, mauti iliyokuja kwa njia ya kinga, mauti iliyokuja kwa njia ya kinga, kwa jina la Yesu. Kuna roho zilizojificha ndani ya family planning. Family planning, zile kinga za wanawake. Kuna roho zimejificha, zimeleta fibroid kwenye tumbo lako. Kuna roho zimejificha kwa jina la Yesu kupitia hiyo sindano. Haribika wewe roho, haribika jini, haribika nguvu ya majini, haribika fire, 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 the mighty name of Jesus Christ. Hautasimama juu ya kundi la Mungu aliye hai. Kila mauti yoyote, kila vizuizi vyovyote vinafunguliwa kwako. Unaachiliwa huru kwenye damu, unaachiliwa huru kwenye ufahamu, unaachiliwa huru kwenye njia zako, unaachiliwa huru kwenye utumishi wako, unaachiliwa huru kwa jina la Yesu. Walioharibiwa fahamu zao na waganga na wachawi na mizimu, isiwakamate tena. Na wafungua fahamu zao na kuzitakasa katika jina la Yesu. Nafungua damu zao na kuzitakasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na kutenga nafsi yako na mizimu, na kutenga nafsi yako na mapepo mabaya. Kila kizuizi kilichokushika kwenye damu, natangaza katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu ipite ndani yako na kizuizi hicho kinavunjika, kisitokee tena katika jina la Yesu. Roho yoyote ya kufisha kwa njia ya kulishwa vitu ukiwa mtoto mdogo, kwa kujua ama kutokujua, ukaambiwa ni kinga, kutoka sasa nimevunja hiyo roho katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Isikumiliki tena, wasikukamate tena, wasikuguse tena